Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni siku nyingine safi ya Septemba 18, 2018. Karibu tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa katika magazeti yetu ya Tanzania katika kurasa za mwanzo na za mwisho kupitia chaneli yetu hii pendwa. Lakini awali ya yote ni kuambia kwamba ili kuweza kupata taarifa kama hizi za magazeti na nyinginezo, hakikisha unabofya sehemu ya kusubscribe hapo, unajisubscribe, kadhalika unabofya kengele ya notification. Bila kupoteza wakati, basi moja kwa moja twende tukaanze kusikia kile kilichochapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania. Mikononi mwangu nitaanza kukuletea gazeti la Mtanzania, ambapo kwenye ukurasa wake wa mwanzo kabisa linatawaliwa na taarifa inasema matokeo Monduli Ukonga yaweka rekodi mpya, kura za Kalanga zaingia katika historia ya Lowassa, Chadema yajifungia, apata wapiga kura wapya 30,690, Waitara naye apoteza 12,683. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Vyeti vya kuzaliwa kutolewa ofisi za kata, rekodi za mwamuzi zaibeba Liverpool dhidi ya PSG leo UEFA. Habari kwa kina ukurasa wa 23 gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu Septemba 18, 2018. Sherekea siku yake ya kuzaliwa kwa kuchoma nyumba ya urithi. Kamata nakala yako ya gazeti Mtanzania na uweze kujisomea habari hiyo kwenye ukurasa wa pili. Matumizi dawa za kulevya yapungua kwa 10%. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mtanzania linaandika Beyonce our gumzo Runtown na 11 Houston. Taifa Stars kumenyana na Cape Verde Oktoba 13. Uchaguzi Simba njia panda. Okay, habari kwa kina nayo inapatikana kwenye gazeti hilo kwenye ukurasa wa mwisho. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo linaandika CCM Chadema waparurana, Sugu Msigwa walia rafu, Chadema yadai haukuwa uchaguzi, Polepole atambia utendaji wa JPM, wachambuzi wataja sababu, ICC ya mhukumu Bemba kutumikia kifungo cha miezi 12, Lukuvi aanza na bibi aliyemlilia Rais Magufuli Bunda. Alafu taarifa nyingine yasema jipya laibuka sakata la nguo za ndani za mitumba nchini, wakulima wataka soko la mchele nje ya nchi. Habari picha hapa inaonyesha kura alizopata Mwita Waitara pamoja na Julius Kalanga kwenye chaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita ni 77,795, hizo ni za Waitara. Alafu yeye Julius ni kura 65,714. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi linaandika saa 120 kuelekea Taifa Stars AFCON, kilichoiponza Yanga kwa stendi hiki hapa, Salah Mbappe vita Ulaya leo. Habari kwa kina pia inapatikana kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mwisho. Gazeti Uhuru mtazamaji linaandika Makonda amshauri Lowassa apumzike siasa, waganga wakuu wakurugenzi toeni vitambulisho vya wazee. Baadhi ya makanisa yatumika kibiashara, serikali yayatunishia misuli, dawa za kutibu binadamu zageuzwa dawa za kulevya. Habari picha hapa anaonekana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anasalimiana na Katibu Mkuu kiongozi wa taasisi za Umoja wa Mataifa zinazoshughulika na dawa za kulevya uhalifu UNODC Joe Delini baada ya kufungua mkutano wa 28 wa wakuu wa vyombo vinavyopambana na dawa za kulevya barani Afrika. Gazeti Uhuru ukurasa wa mwisho linaandika TFF yapiga stopu uchaguzi Simba, Kitenge amponza kipa mkongo Yanga, PSG mdomoni mwa Liverpool Ulaya. Habari picha hapa wanaonekana mashabiki wa Yanga wakiwa wanashangilia hapa. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika CCM Mungu anawaona, ushindi wao waibua maswali, polisi wambeba juu Makonda wamwagia soda. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti Tanzania Daima Sauti ya watu. Wachungaji wadai 60,000 kuwaombea watafute kazi. Elimu dawa za kulevya sasa kufundishwa shuleni. Chadema yataja sababu kushindwa uchaguzi. Bemba afungwa miezi 12. Gazeti hili limechapisha taarifa hiyo kwenye ukurasa wa 13. Gazeti Tanzania Daima hilo hilo ukurasa wa mwisho linaandika Masudi Duma kubaki tena da Stars waja na zamu yenu, Stars waja na zamu yetu Kameruni 2019. Bondia Mwakinyo mwongo, kuna alama ya kuuliza hapo. Habari picha anaonekana kocha msaidizi wa Simba Masud Duma akiwa hapo. Hawa wa Diamond yu hoi kitandani. Nipashe mtazamaji limechapisha taarifa zisemayo Chadema yasusia matokeo Monduli, yasema ni ubatili mtupu, kura 65,000 hao wapiga kura walipanga foleni wapi? Dash, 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 dash. Habari kwa kina ukurasa wa pili. Alafu petroli ya ua yateketeza. Katibu mkuu TAMISEMI awacharukia maafisa elimu. Makonda ajipongeza na askari kisa uchaguzi Simba kuzuiwa. Matumizi ya dawa za kulevya yapungua 90% nchini. Nipashe limeamka na taarifa hizo leo hii Septemba 18. Ukurasa wake wa mwisho linaandika hivi: Liverpool yawaachia marefa Neymar kisa uchaguzi Simba kuzuiwa. Katiba, fedha na fomu miongoni mwa sababu. TFF yakiri yasema dash. Kamata nakala yako kujisomea habari hiyo kwa kina. Yanga kila mechi sasa ni vipigo. E bwana, ndugu zangu, ni hayo tu ambayo tumeweza kukuletea kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo katika sehemu hii mpya kabisa inayokujia kila siku kabla ya saa 2. Basi unakuwa umeshapata nafasi ya kutizama na kusikia kile kilichochapishwa na magazeti yetu ya Tanzania kila siku. Endelea kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari hizi na nyinginezo, lakini usisahau kubofya kengele ya notification ili kuweza kuwa karibu na taarifa zote ambazo tunaziweka kila siku. Mimi naitwa Gilbert Boniface, asante kwa kuwa mwanafamilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.